Naitwa Doyo Hassan Doyo, ni katibu mkuu wa chama cha NLD Taifa. Leo nashukuru nimepata bahati ya mimi kujiandikisha katika kituo cha kujiandikisha wapiga kura mtaa Kwedigongo. Kikubwa ambacho nataka kukizungumzia hapa ni idadi ndogo ya watu ambao wanakwenda kujiandikisha. Idadi ni ndogo sana, kwa siku unaweza ukaandikisha watu 40 hadi 60, sehemu ambayo kuna makadirio ya kuandikisha watu zaidi ya 1200. Kwa hiyo hizi siku 9 ambazo zimetolewa haziwezi kukidhi mahitaji ya makadirio ya kujiandikisha. Kwa hiyo natoa mwito kwa viongozi wa TAMISEMI kuona umuhimu wa kuweza kuongeza nguvu katika hamasa, lakini pia kuongeza siku za uandikishaji, kwa sababu tarehe 29 mwezi wa 9 nilijaribu kuliongelea hili swala kwamba muda wa uandikishaji, muda wa ratiba za matukio ya uchaguzi usogezwe mbele ili tuweze kukidhi haya mahitaji. Kimsingi naona sababu za msingi kwa nini watu ni wachache ni kwa sababu siku ni chache, lakini pia elimu ya uraia ambayo imetolewa na TAMISEMI haikutosheleza. Kwa hiyo tunashauri elimu zaidi iweze kutolewa, watu waweze kujitokeza kwa wingi. Lakini hilo la kwanza. Kila pili ni umbali wa maeneo. Mfano sehemu ambayo natoka mimi mpaka sehemu kilipo kituo ni kilomita 1. Kilomita 1 huwezi kwenda kutafuta huduma ya kujiandikisha. Katikati ya mji hakuna kituo, vituo ni viwili katika eneo linalohitaji kuandikisha watu zaidi ya 1200. Kwa hiyo ilikuwa tunashauri pia TAMISEMI iweze kuona umuhimu wa kuweza kuweka katikati vituo katikati ya mji, kwa sababu sehemu za makazi zote zimeondolewa vituo katika mtaa huu wa Bagamoyo. Hakuna sehemu ambayo ya kujiandikisha zaidi ya Lengomi na shule ya msingi ya Kwediziwa. Kwa hiyo hii ni shida nyingine ya mahudhurio ya watu katika kujiandikisha. Kwa hiyo tunafikiri kuna haja ya wenzetu wa TAMISEMI, mkurugenzi, waweze kuona namna ya kuweza kuboresha haya maeneo ili watu waweze kujiandikisha kwa wingi. Ni mbali sana, huwezi kutoka sehemu ya kilomita 1 kujiandikisha kwa ajili ya kupiga kura. Nadhani pia haya ni mapungufu ambayo yanaonekana katika maeneo haya. Lakini la tatu ni kwamba kuna ukiukwaji wa kanuni katika baadhi ya vituo, kata ya Misima na kata ya Mabanda. Kuna baadhi ya mawakala, kuna baadhi ya wasimamizi wanaenda kuandikisha watu kwenye sherehe za shule, sherehe za harusi, vitu ambavyo ni kwenda kinyume na kanuni ya uchaguzi. Tunaomba wenzetu wa TAMISEMI waweze kukaa vizuri na hawa wasimamizi wasivuruge zoezi la uchaguzi.